Kwa habari zote ambazo zinatrend mtandaoni, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ambalo la maandishi mekundu. Afu kisha tokea alama ya kengele utaibonyeza. Asante.
I'ma go downtown for ya. Call you king, put the crown on ya, and baby, take your time with me.
Bwana, wengi tunamfahamu Jini Mkatakamba. Labda kama ulikuwa mfahamu Jini Mkatakamba, basi ngoja leo nikufahamishe Jini Mkatakamba ni mtu wa design gani. Jini Mkatakamba bana huwaga anakaa ile sehemu ambayo watu wanakuwa wanapendana sana, basi ndipo Jini Mkatakamba huwa anakaa hapo sehemu. Yaani kazi ya Jini Mkatakamba bana, Jini Mkatakamba ni kukata kabisa ule uhusiano wa watu ambao wanapenda. Kwa hiyo Jini Mkatakamba huwa apendi watu wa Bwana Bongo bana kumezidi kunoga sana kwa sasa hivi. Katika mwezi huu wa tatu basi Bongo kumezidi kunoga sana baada ya maskendo mengi kuendelea kutendi, na mimi Msafi Media sikuache nyuma na kusogezea zile trend za video ambazo zipo. Yaani kile ambacho kina trendi sana mtandaoni basi na mimi nakusogezea kupitia channel yako ya Msafi Media na kile ambacho ulikuwa kifahamu na kujulisha kupitia channel yako hii ya Msafi Media bwana. Bana kwa sasa hivi bana Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwa sasa hivi inasemekana kwamba kwa sasa hivi hawako sawa. Yani sio kama inasemekana, basi tuseme kwamba yani Diamond na Tanasha Donna kwa sasa hivi hawako pamoja. Yani ile penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna basi kwa sasa hivi tuweze kusema kwamba ile penzi huenda likawa ndo limekata kabisa kabisa. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna basi wamebahatika kupata mtoto mmoja, na hapa juzi juzi bana wameachia ngoma yao ile ambayo ameimba Diamond Platnumz aimba na Tanasha Donna. Na lakini kitu ambacho uko kufahamu kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwa sasa hivi hawako sawa. Yaani tuseme kwamba wameachana kabisa kabisa. Labda huenda wakarudiana, lakini kwa sasa hivi kwa sisi tunavyoona kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwa sasa hivi wameachana kabisa. Yaani sasa hivi kila mtu yupo kivyake. Tanasha Donna amerudi kwao Kenya. Labda kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kwamba hii ngoma ambayo waliachia Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kabla hawajachia hii ngoma kulikuwa kuna ugomvi kati ya Tanasha Donna na Mama Diamond Platnumz. Kwa hiyo walipoachia hii ngoma, lakini ilikuwa bado wana ugomvi Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Labda nikufahamishe chanzo cha Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna ni Mama Diamond Platnumz alimwambia Tanasha Donna kwamba aache kuimba mziki amlee mtoto nyumbani, lakini Tanasha Donna akataka kabisa kuachana na mziki, akamwambia Mama Diamond kwamba yeye huaga pangiwagi kwenye masuala ya kazi, yani yeye mziki lazima afanye na kuhusiana na mtoto basi atamlea mtoto hivyo hivyo mdogo mdogo. Kwa hiyo Mama Diamond Platnumz akawa kile kitu hajakipenda kabisa kabisa Mama Diamond Platnumz. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi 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 mkubwa. Kwa hiyo hivyo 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 ndo hapa majuzi tukaona kwamba Diamond Platnumz ameachia mziki na Tanasha Donna, lakini kabla hajachia ule mziki Diamond Platnumz na Tanasha Donna na Mama Diamond walikuwa hawapo sawa muda mrefu. Na pia kitu kingine ni kwamba Mama Diamond Platnumz na Esma Kimwana basi walikuwa wamemuundia tume Tanasha Donna ya kumngoa kwa Diamond. Yaani Mama Diamond Platnumz na Esma basi walikuwa hawapatani na Tanasha Donna baada ya Tanasha Donna kukataa kuacha kuimba mziki na kumlea mtoto wake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilifanya kwamba Diamond Platnumz na Tanasha kuachana hicho. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama tunavyoona kwamba Tanasha Donna amerudi kwao Kenya na Diamond Platnumz yupo Tanzania. Kwa hiyo lile penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwa sasa hivi limekata kabisa, hamna tena penzi tena Diamond na Tanasha Donna. Labda tutegemee labda kuona labda kama watarudiana, lakini lile penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna basi kwa sasa hivi hamna tena. Lakini tufahamu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna wamebahatika kupata mtoto huyu mmoja, na ndo kama hivyo Jini Mkatakamba ameshapita, ameshakata kamba yake na ashapita na shughuli zake. Kwa hiyo jini, kazi ya Jini Mkatakamba ni kukata zile yani katika ile mahusiano basi ni kuharibu kabisa kabisa, ndo kazi ya Jini Mkatakamba. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo, Tanasha Donna na Diamond Platnumz kwa sasa hivi penzi hamna tena.